Habari njema iko pamoja na wewe. Tumtazame tena Manchester United, huku tukimuhusisha mshambuliaji nyota kabisa na mshindi wa mara nyingi zaidi wa Ballon d'Or, si mwingine ni Cristiano RONALDO. Je, Manchester United ilifanya makosa kumsajili tena Cristiano RONALDO? Hilo ndio swali la kujiuliza sisi wanasoka duniani. Nyota wa Manchester United Cristiano RONALDO amegonga vichwa vya habari kwa mara nyingine kwa kudai kwamba klabu hiyo imemsaliti. Mshambuliaji huyo hakukomea hapo tu, amesema pia hamuheshimu meneja wa United Erik ten Hag kwa kuwa kocha huyo amekataa kumheshimu. Mshambuliaji huyo hakukomea hapo tu, amesema pia hamuheshimu meneja wa United kwa sababu hamuheshimu. Lakini katika mahojiano na mwanasport Piers Morgan kupitia Talk TV, Mreno huyo aliongeza kwamba anadhani hatakiwi klabuni tangu msimu uliopita na kwamba anafanyiwa kila hila aweze kuondoka. Ukubwa wa RONALDO na jina lake ndio unampa kiburi sijui, lakini tujiulize, jina la Cristiano RONALDO linapotajwa mahali popote pale katika ulimwengu wa soka, kitu cha kwanza kinachokuja akilini mwako ni kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi kuwahi kutokea katika historia ya soka, akiwa kundi moja na akina Lionel Messi, Diego Maradona na Pele. Ameshinda karibu kila kitu katika maisha yake. Amefanikiwa kutoa mataji 32 katika maisha yake ya soka, yakiwemo matano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Anashikilia rekodi ya kucheza michezo mingi zaidi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, michezo 183 na kupachika mabao mengi zaidi, mabao 140 katika ligi hiyo. Ni mmoja wa wachezaji wachache duniani waliocheza michezo zaidi ya 1100 ya soka la kulipwa akiwa na klabu ya Sporting Lisbon ilipoanzia Manchester United na Real de Madrid. Mshindi huyo mara tano wa tuzo ya mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or ana mabao zaidi ya 800 kwenye maisha yake ya soka akiwa na miaka 37. Kufikia sasa ndiye mchezaji mwenye umaarufu mkubwa zaidi duniani katika Naam, ndio mchezaji mwenye umaarufu mkubwa zaidi duniani katika mtandao wa Instagram. Katika mtandao wa Instagram atakayeshiriki katika kombe la dunia nchini Qatar akiwakilisha Ureno. Hata hivyo, mchezaji huyo katika siku za hivi karibuni amekuwa akigonga vichwa vya habari tangu alipojiunga tena na klabu ya zamani ya Manchester United akitokea Juventus msimu uliopita. Alichezea United chini ya kocha Sir Alex Ferguson kwa msimu 6, 2003 mpaka 2009 na kuipa taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya na mataji matatu ya ligi kuu ya England. Kwa United, RONALDO ni mfalme, ni mshindi, ni kiongozi na kioo cha kila kitu, japo uwezo wake kwa sasa haufanani na miaka mitatu iliyopita ama hata miaka akicheza United. Ufalme wake unasalia kutokana na alichoshinda binafsi na mchango wake kwa club. Lakini vichwa vya habari vimeibua mjadala mkubwa na vionyeshi kufurahishwa ndani ya club ya Manchester United ambayo imeanza kujiinua katika vimbi la matokeo mabaya ya ligi ya England tangu kuwasili kwa mkufunzi wa raia wa Uholanzi Erik ten Hag. Mzozo wa RONALDO na United umeanzia wapi? Matatizo ya Cristiano RONALDO katika Manchester United yalianza baada ya klabu hiyo kushindwa kufuzu katika kombe la klabu bingwa Ulaya msimu uliopita, msimu ambao mchezaji huyo mwenye haiba kubwa duniani alikuwa mfungaji bora wa timu hiyo akifanikiwa kufunga mabao 24 katika michezo 38 aliyoitumikia timu hiyo. Wakati huo RONALDO aliomba kuruhusiwa na klabu hiyo kuhamia klabu nyingine inayoshiriki ligi ya mabingwa ili kupata nafasi ya kucheza klabu bingwa Ulaya iliyomjenga na kumpa hadhi. Hata hivyo, licha ya mikutano kadhaa na baadhi ya maafisa wa klabu hiyo, jibu alilopata ni kwamba hakukuwepo na timu iliyokuwa ikimtaka isipokuwa timu moja nchini Saudi Arabia ambayo pia haikukubali sharti la kuendelea kulipa asilimia kubwa ya mshahara wake mkubwa. Kusuguliwa benchi nalo ni tatizo.
Cristiano RONALDO anajiamini licha ya umri wake mkubwa, anaona na nguvu na uwezo wa kuendelea kushirikishwa katika kila mechi na mkufunzi Erik ten Hag. Kwa upande mwingine, Erik ten Hag anajaribu kuunda kikosi ambacho kinaweza kutawala mpira, ukaba kuanzia mbele kwa mtindo wa kisasa, timu ambayo miongoni mwa mashabiki wengi wa soka wanaona haiendani na matarajio ya RONALDO. Lakini kitendo cha hivi majuzi, mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki kindakindaki kwenye kitendo cha hivi majuzi cha RONALDO kuondoka uwanjani wakati ambapo kocha Ten Hag alikuwa anajiandaa kumuingiza ndicho dhidi ya Tottenham kilipigilia msumari wa mwisho katika jeneza la mustakabali wake. Kitendo hicho kilizua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa timu hiyo pamoja na wachezaji wa zamani, huku wengi wakihoji tabia yake. Mchezaji wa kwanza kumshutumu Cristiano RONALDO ni mchezaji mwenzake wa zamani wakiwa United, Wayne Rooney. Mshambuliaji huyo wa zamani anayefundisha DC United ya ligi kuu ya Marekani alimshutumu Cristiano RONALDO kwa kuwa msumbufu katika klabu hiyo kutokana na tabia yake isiyokubalika katika miezi ya hivi karibuni. Mambo ambayo yamefanya tangu mwanzo wa msimu hayakubaliki kwa Manchester United. Nimemuona Roy Keane akimtetea. Roy asingekubali hilo, Roy hatakubali hilo hata kidogo, Rooney alieleza wakati akifanya mahojiano na chombo cha habari cha TalkSport. Ni kero ambayo Manchester United haihitaji kwa sasa, alisisitiza. Kwa Cristiano, weka kichwa chako chini na ufanye kazi na uwe tayari kucheza wakati wowote meneja akikuhitaji. Akifanya hivyo atakuwa ni mchezaji mwenye thamani, asipofanya hivyo atakuwa kizuizi kisichohitajika, Rooney aliambia TalkSport. Hata hivyo RONALDO amemjibu Rooney katika mahojiano yake akisema kwamba anamuonea wivu na kwamba licha ya umri wake bado yuko na afya njema na kuendelea kusakata soka la kiwango cha juu. Je, United ilifanya makosa sasa kumsajili huyu mtu, kumsajili RONALDO? Je, ilifanya makosa? Kurejea kwa Cristiano RONALDO katika klabu ya Manchester United kulionekana kama ushindi mkubwa ndani na nje ya klabu. Hata hivyo, kulikuwa na hofu pia kutoka kwa watu nje ya klabu kwamba amerejea tu kwa sababu United walikuwa wamepania kumzuia kujiunga na Manchester City. Na kwa mujibu wa gazeti la The Mirror, uongozi wa Old Trafford ulikuwa umekubali tayari kuanza umeanza kwamba kwa hakika lilikuwa ni kosa la maamuzi katika uamuzi uliofanywa kwa sababu zisizo sahihi. Waliamini kuwa mshindi huyo mara tano wa taji la Ballon d'Or angewafanya wawe washindani wakubwa wa mataji ya ligi kuu na ligi ya mabingwa. Hata hivyo, kumsajili bila malipo, bila mpango, sio malipo, bila mpango kumeiwacha klabu hiyo katika mtafaruku, huku wakisalia katika nafasi ya timu tano bora katika jedwali la ligi ya England. Hakuna siri kwamba msimu huu haujaimarika licha ya kuwasili kwa Erik ten Hag. Na kufuatia mahojiano yake na Piers Morgan wa TV Talk, wa Talk TV, kuna uwezekano mkubwa United haitamzuia iwapo anataka kuondoka baada ya kombe la dunia hapo Januari. Ndoa ya tende na halua ya RONALDO na United imefikia ukomo. Sina shaka kwamba RONALDO hatoichezea tena Manchester United, mlinda mlango wa zamani wa Uingereza Rob Green alisema kupitia BBC Radio 5 Live. United ni talaka mbaya, lakini Ten Hag alikuwa na subira muda mrefu. Aha, RONALDO amejiharibia. United sasa imemaliza mechi yake ya mwisho dhidi ya Fulham ugenini mwishoni mwa wiki kabla ya kombe la dunia na ushindi wa magoli 2-1, lakini kufuatia madai yake kwamba klabu hiyo imemsaliti na kwamba hana kumheshimu tena na kocha wake Ten Hag, ni dhahiri tosha kwamba kilichosalia ndoa imefikia ukomo na ni wakati wa mchezaji huyo kuiaga Old Trafford. Kulikuwa na watu huko United wakati wa msimu wa joto waliohisi kwamba chumba cha kubadilishia jezi cha United kingekuwa bora bila RONALDO. Matamshi ya mchezaji huyo yanaonyesha udhahiri na ushahidi wa hilo. Baada ya kombe la dunia, ni bora pande zote mbili kuona iwapo wanaweza kusonga mbele bila mmoja wao, hata Ikiaminishwa kwamba United italazimika kumlipa mshahara wake uliosalia ama mchezaji huyo kuondoka bila kuchukua chochote. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ilikuwa ni Amare Media. Karibu sana.